Ziara za viongozi wa nchi za magharibi kuelekea China bado zinaendelea na wanajinadi kusema kwamba wanasaka utulivu wa Asia na Ulaya. Zaidi endelea kuwa nami nikujuze ni nani alielekea huko China wakati huu na anafuata nini zaidi. Baada ya ziara ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kuelekea huko nchini China, ambapo aliambatana na kiongozi kutoka katika Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen. Sasa waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock anaanza ziara yake nchini China leo Alhamis, ambapo mbali na mambo mengine analenga kuweka sera ya pamoja ya Umoja wa Ulaya kuhusu Beijing. Katika ziara hiyo ya siku mbili, Baerbock atatarajiwa kukutana na mwenyeji wake Qin Gang pamoja na mwanadiplomasia mkuu wa China Wang Yi. Moja kati ya ajenda ambazo zinapewa kipaumbele katika ziara hiyo ni pamoja na kuikumbusha China jukumu lake la kuishawishi Urusi kumaliza uvamizi wake huko nchini Ukraine na kusisitiza msimamo wa Ulaya kuhusu hali ya mambo katika mlango wa bahari wa Taiwan kwamba haikubaliki. Lakini mtazamaji, nikukumbushe kwamba miongoni mwa mambo ambayo baada ya ziara ya rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron na kiongozi mkuu wa Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen, miongoni mwa yale ambayo Bwana Macron aliwashauri wenzake ni pamoja na kuhakikisha kwamba wakati huu si wakati wa kuingilia mzozo wa Taiwan ama kuwa katika upande wa Marekani au kuwa katika upande wa Uchina, na kwamba Ulaya inapaswa kufuata sheria zake za kutoingilia masuala ambayo hawahusiani nayo kabisa. Lakini mtazamo wa Ulaya kuhusu China kama mshirika, mshindani na mpinzani wa kimfumo ni miongoni mwa dira na sera za umoja huo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Ujerumani Andreas Sassi amesema wasiwasi ni mkubwa kuhusu hali ya mambo huko Taiwan na hivyo ni jukumu la kila upande ikiwa ni pamoja na China kuchangia katika kuleta utulivu na amani. Tunatoa wito kwa washirika wote katika kanda kuzuia kutetereka kwa hali ya utulivu katika mlango wa bahari wa Taiwan, alisema. Aidha, ameongeza kuwa Berlin inatumia njia zote za mawasiliano ikiwa ni pamoja na kufanya mazungumzo katika ngazi mbalimbali. Ziara ya Baerbock inafanyika katika wakati ambapo bado kuna fukuto kwa washirika Ulaya na Marekani baada ya matamshi yenye mkanganyiko yaliyotolewa na Rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron. Katika mahojiano na moja ya chombo cha habari nchini Ufaransa, Macron amesema Umoja wa Ulaya unapaswa kupunguza utegemezi kwa Marekani. Macron ambaye hivi karibuni alikuwa ziarani nchini China akiambatana na rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen alionya dhidi ya kutumbukizwa kwenye mzozo kuhusu Taiwan unaoendeshwa kwa maelekezo ya Marekani na majibu makali ya China. Nasisitiza umuhimu wa kujitegemea kimkakati kati ya washirika haimaanishi kuwa kibaraka, alisema pia kiongozi huyo, huku akisisitiza kuwa wakati wa mataifa ya Umoja wa Ulaya kukumbuka kwamba kila mmoja kwa nafasi yake bado anayo haki ya kufikiri peke yake kama nchi. Wanasiasa wengi wa Ulaya, wanadiplomasia na wachambuzi wanaitazama kauli ya Macron ni kama ushindi wa Beijing kwa kile walichokiita lengo la kusambaratisha umoja kati ya Ulaya na washirika wake. Lakini wachambuzi wanasema matokeo yake, nia ya safari ya Baerbock imeongezeka, huku wanachama wengi wa Umoja wa Ulaya wakitumia Berlin itatumia mwanya huo kuweka wazi msimamo wao wa pamoja dhidi ya Uchina. Mbali na siasa, Baerbock amesema anatarajia kuzungumza fursa za ushirikiano zaidi kati ya China, Umoja wa Ulaya katika kukuza jumuiya ya kiraia, kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa na katika sekta nyingine zinazoinukia katika dunia ya sasa, teknolojia kama vile nishati mbadala. Lakini wakati huu ambapo kiongozi huyo anaelekea katika nchi ya Uchina kuishawishi moja kati ya ajenda zake kwamba aishawishi Urusi iachane na vita huko nchini Ukraine, ni moja kati ya mambo ambayo yaliwahi kuzungumzwa pia na rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron, lakini pia hata rais wa Marekani Bwana Joe Biden aliwahi kumshawishi vilivyo rais wa Uchina Bwana Xi Jinping kumshawishi rais wa Urusi Vladimir Putin kuachana na vita vyake huko nchini Ukraine. Lakini mwisho wa siku China ikaja na hoja karibia 12 za kumaliza vita huko nchini Ukraine, ikiwa ni pamoja na Umoja wa Ulaya kuondoa vikwazo dhidi ya Urusi.
Lakini hata hivyo, katika hoja hizi 12, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alitafakari kwamba pengine ni wakati ambapo watu wa ulimwengu wanapaswa kuzichambua hoja hizo 12 ambazo zimepelekwa na Uchina katika kuhakikisha wanamaliza vita huko nchini Ukraine. Hata hivyo, wakati huu China ilifanya luteka ya pamoja ya kijeshi baada ya kile kilichodaiwa na China kwamba ni dharau zinazofanywa na viongozi wa kisiwa cha Taiwan baada ya kueleza kwamba hawapaswi kukutana na baadhi ya viongozi wa Marekani. Hata hivyo, ndege na meli za kivita za China ziliendelea na mazoezi ya kijeshi kukizunguka kisiwa hicho inachokichukulia kama sehemu ya himaya yake. Ndege na meli za kivita za China zimeendelea na mazoezi na mpaka siku ya Jumanne zilimaliza mazoezi yake. China inafanya mwendelezo wa mazoezi hayo ikiwa ni kujibu mkutano wa rais wa Taiwan Tsai Ing-wen na spika wa bunge la Marekani Kevin McCarthy. Operesheni hiyo ya siku tatu ya China ilipewa jina la Upanga wa Pamoja kukizunguka kisiwa hicho hadi kufika Jumatatu. Ilihusisha mazoezi ya kuzima moto kwenye pwani ya miamba katika mkoa wa Fujian nchini China, ikiwa ni takribani kilomita 190 kutoka Taipei. Mazoezi hayo yameshutumiwa vikali na Taipei na kutoa wito wa kujizuia, huku Washington ikisema inafuatilia kwa ukaribu vitendo vya Beijing. Mataifa ya Umoja wa Ulaya hadi sasa ni kama vile yamegawana. Yamegawana kivipi? Ni kutokana na kauli za baadhi ya viongozi wa umoja huo wa Ulaya. Wakati huu wanataka kuiacha nchi ya Taiwan kama wanavyoitambua baadhi ya mataifa katika mzozo mkali unaohusisha pia na nchi ya China. Kadhalika ni kama vile wameiacha Marekani, kwani Umoja wa Ulaya ni moja kati ya washirika wa Marekani na baadhi ya nchi ni zile zinazounda umoja wa kujihami wa NATO ambao unapambana sana na nchi nyingi hasa China, lakini pia Urusi na baadhi ya mataifa mengine yenye uhusiano na nchi hizo. Lakini wakati huu tutazame ni nini sasa kitenda kutokea baada ya Annalena Baerbock, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani, kuelekea huko nchini Uchina kuzungumza na mwenzake wa Uchina. Lakini pia tutaona kama kile kilichofanywa na Macron. Moja kati ya mambo ambayo aliyataja kabla ziara yake ni kwamba ataenda kuzungumza na Xi Jinping kuhusu kuhakikisha kwamba nchi yake inashawishi vita vya Ukraine kumalizika. Lakini sasa baadaye akaja na hoja nyingine kwamba kuhusu mzozo wa Taiwan na China ni jambo ambalo nchi za magharibi hazipaswi kuingilia kati na badala yake ziache China na Marekani waweze kupambana na mzozo huo ambao Marekani imeshikilia shilingi kuhakikisha kwamba Taiwan inabaki kuwa kama nchi huru, nchi ya kidemokrasia inayochagua viongozi wake, jambo ambalo wakati fulani ilikubaliana na China kwamba kutakuwa na sera ya China moja inayotambua sehemu ya Taiwan ni sehemu ya Uchina na inapaswa kuheshimiwa kama sehemu ya nchi moja. Lakini kutokana na kwamba Marekani imepata fursa nyingine ya kuuza silaha zake huko Taiwan, hili limesababisha sasa viongozi wa Marekani kuunga mkono upande wa Uchina, na mara kwa mara wameonekana wakipeleka silaha za kivita zikiwemo meli kubwa zinazobeba makombora. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tulikuwa nayo kwa wakati huu. Ni kusihi usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania uweze kupata habari hizi kwa undani zaidi. Naitwa Damo Hussein.